Kila mchezaji duniani anapenda kucheza mechi kubwa, na kwenye ligi yetu sisi mechi kubwa ni mbili, ni mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Simba. Hizo ndo mechi kubwa, mechi ambazo robo tatu wa Tanzania ambao wanapenda mpira wanazitazama. Yaani kucheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, maanake asilimia kubwa ya mashabiki wanaopenda mpira Tanzania wanatazama hiyo mechi. Kwa hiyo ile pia ni hali ambayo kila mchezaji huwa anaitamani kwenye maisha yake ya mpira. Na ndio maana mechi yoyote ambayo inamkutanisha Yanga na JKT au Yanga au Simba au Simba na JKT au na timu nyingine yoyote, intensity ya mchezo inakuwa ya tofauti na vile ambavyo wakicheza na timu za kawaida. Kwa hiyo JKT Tanzania kwenye mechi dhidi ya Yanga walitumia nguvu kubwa sana kuwakabili Yanga kwa sababu ya hizo factors ambazo nimezitaja. Lakini kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars wamerudi sasa kwenye ile level yao ya kawaida, kwamba kila mchezaji ana perform kwenye ile level yake ya kawaida. Hakuna tena mchezaji ambaye anataka kutoa kitu cha ziada ili aweze kuonekana kama yeye ni bora na dhidi ya Singida Black Stars. Lakini kwa mechi dhidi ya Yanga kila mchezaji alitoa zaidi ya asilimia 70 ya uwezo wake, na ndio maana tuliona ushindani ulikuwa ni mkubwa sana dhidi ya Young Africans. Lakini dhidi ya Singida hakuna mchezaji ambaye ametoa asilimia zaidi ya 70 ya uwezo wake. Wote sasa wamekuja kwenye ile level yao ya kawaida, na ndio maana Singida amefanikiwa kutawala kila kitu na kufanikiwa kupata matokeo ya alama tatu, kitu ambacho ndicho ambacho Singida walikuwa wanakihitaji, kwa sababu before hajaenda kucheza na JKT kwenye michezo 18 ambayo tayari walikuwa wameshacheza walikuwa na alama 34. Manake zilikuwa ni alama chache sana kutoka chini kutoka kwa Tabora United. Lakini baada ya kushinda tayari amefikisha alama 37, sio? Alama 37, alama ambazo ni alama mbili nyuma dhidi ya Azam FC ambaye ana alama 39. Of course pia Azam ana mchezo mmoja mbele kwa sababu ikacheza mechi 18, lakini tayari imemweka Singida kwenye nafasi nzuri kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua matokeo ya Azam FC na yatakuja kuwaje. Ikitokea labda Azam kapoteza au Azam kapata sare, manake tayari Singida amefanikiwa kupunguza gap, lakini pia anajiondoa kwenye pressure yake dhidi ya Tabora United, kiasi kwamba hata kama Singida atakuja kupoteza mechi inayokuja na Tabora akashinda mechi zake mbili zote mbili, kwa maana mechi yake ya 18 na 19 zote akashinda, bado hawezi kumfanya Singida abaki kwenye pressure kwa sababu tayari ametengeneza gap la alama kidogo. Manake anajipa nafasi au anajipa muda wa kurelax na kufikiria zaidi namna gani ambavyo anaweza kwenda kucheza mechi zake zinazokuja. So Singida wamedeserve kupata alama tatu kutokana na performance bora ambayo wameonyesha, lakini pia JKT Tanzania wamepoteza mchezo kwa sababu walitumia nguvu kubwa kwenye mchezo wa Yanga wakashindwa kubalance kwenye mchezo dhidi ya Singida.